Naeza rob but a bank ni kuget. Naeza rob but a bank ni kuget me. Naeza fly to a flank a kijet. Naeza sunk pon the Benz min kudet me.
Mbatari heavy walevi wanasikia nika storytelling kwa teli junge mbeteli na tembete makimakaveli.
Ati punguza pressure, hesabu ya pesa, jopo ukicheza gwangi amejidhesha, ukilegeza chunga kugenya, vidungi mbili utadhani semenya, mbugi ikisema niridhi kutema, itabidi umeingia kejani mapema.
Mapema sana.
Mambratama nimbritipe mayambratai nimechombrtoka na umbrutuji kila simbiritiku gambatari na kabimbirichi nyaumbutu pepepepe. Karibuni.
Na ukiona na kubeba ujinga, jeshi ni jinga. Ukiona na kubeba ujinga, shuka utembee.
Guys, I want you to subscribe. Just subscribe.
Hello guys, welcome to Street Vybez TV na naamini umekula lunch. Kama hujakula pole, ongojea jioni juu saa ni saa 10 na hata sisi hatujakula. Si ni ukweli? Si tumekuwa hapa tukawapea content ya saa 5 na sasa tuko hapa tena. So guys, right now nimesema tuongee because you know this is a big big group. Jeshi Jinga si kitu ya kuchezea, so we need to at least tuongee some things kidogo to understand street zikoaje fully. You know we don't do interviews, but when the talent is so big that mziki pekee haimalizi the story, tunakaa chini tunapiga hiyo story. So nawapenda sana, thank you for the subscribers. Road to 100K, we represent the street hapa and ready. Ukiona msanii una make sure umeenda kwake. So nawapenda sana, kaeni sasa mtulie, alafu tupige hii story. So in the meantime nataka kwanza wasanii wajiintroduce tu hapo. Mike tu nikikukaribishia wewe ongea tu, kama unaangalia kamera itakuwa inakusikia. Hapo tuko na nani?
Mko na Rudra Kartel hapa hivi, yeah, na Jeshi Jinga manze, you know me.
Hebu confirm ni wewe. Kuja kwa Rudra to confirm.
Yeah, this is Rudra Kartel, a real Rudra Kartel.
Confirm yourself.
All right, let me give you this if you wanna know me. Naeza rob but a bank ni kuget. Naeza rob but a bank ni kuget me. Naeza fly to a flank a kijet. Naeza sunk pon the Benz min kudet me. Naeza come na kingdom ni kuset sound. Some of them a commit suicide. Some of them a commit suicide. Tuki fly tuki sunk pon the Benz be. Pussy tight cocky sweet pon the dead sea. Pretty girl them a beg me fi fuck girl.
Huyo anaitwa Rudra Kartel. So tuko karibu kupiga naye story pia. Alafu hapa kuna mtu anatusumbua TikTok.
Bana umbo toza, si mnang'amba ta mamr tamba ta stamba ta pa imbiti imbi TV siku zombo tote. Na ukiona na kubeba ujinga, jeshi ni jinga. Ukiona na kubeba ujinga, shuka utembee siku zote.
Kibeba ujinga unashuka ufanya nini?
Hapo kwenye J.
Next, next kuna nani hapo?
Si mnajua kama kawa shimbitije ni gamba taji kumbu tusitembetezo. Na hivyo ndio confirm ndio bado ni ngimbe tengi na muombo toka. Na lugha ni mingi hadi kirambra tasha na hapa ni ya kamba tasha na kama kawa tunachembeteza na manembe teno.
Hebu wachezee na hizo
Si wanajua Mr. Mbatari Heavy walevi wanasikia ni ka storytelling kwa teli junge mbeteli na tembete makimakaveli.
Fully loaded. Aya, pea wewe boys wako hapo chini mic kiasi ya bonge hapo.
Boy.
Yo, woza woza woza. Mnajumbu tu ni kwamba tos mama samba tano. Ama nimbitita vile utanimbitita nitaitimbiti. Jembeteshi ni jimbi tinga siku zombo tote. Ati punguza pressure, hesabu ya pesa, jopo ukicheza gwangi amejidhesha, ukilegeza chunga kugenya, vidungi mbili utadhani semenya, mbugi ikisema niridhi kutema, itabidi umeingia kejani mapema.
Mapema sana. Hata kama mapema ndio best utaingia mapema ama aje? Na bado tuko na mtu wa mayamba tai hapa.
Bana, huyu ni mjembe teshi wa Mayamba Tai, anauza Mayamba Tai na Shembre Teng. Hii rumbu tuga ina damba tai. Mambratama nimbritipe mayambra tai nimechombrtoka na umbrutuji kila simbiritiku gamba tari na kabimbirichi nyaumbutu pepepepe. Karibuni.
Simwambie. Yaani unasikia huu ndio mtu atakuzia mayai akikupigia shairi sawa. Na bado tuko na demu wetu mgenje hapa hivi.
Yo, mi naitwa Ann.
Okay.
Guys, I want you to subscribe. Just subscribe.
Okay.
For these my brothers. They are my brothers.
Bana bana.
Okay.
Sawa? Ni jembereteshi siku zombro tote. Sawa yo.
Mtu atakosa kusubscribe hapo ako na shida juu hiyo lugha iko clean deal.
Sawa?
Yeah, so guys, I think we can have few minutes of your time because nataka tubonge na mayouths hapa na these artists tuweze kuunderstand what is happening in the music industry. So right now naweza taka kwanza tupatie kate nini mtuaje Rudra hapo kiasi. Rudra atueleze kidogo kuhusu album yake. Rudra, watu wengi wenye wamesubscribe kwa channel yangu wako hapa juu ya music, unajua, na tunataka kuunderstand wewe na music yako.
Yeah.
Maybe wacha ni put in questions ndio ikuwe rahisi, yeah? So probably just kukuuliza, everybody knows that ulitoka ile na freestyle. By the way, wewe ulitokega na freestyle, si ndio? There was a time ulitrend pale umepiga freestyle ukapostiwa nadi baba mwenyewe huko juu, eh? Vybz Kartel World Boss mwenyewe akatambua, and then fans Kenya wakakukubali.
Si ndio?
What has been the process, the journey till now pali Rudra tunamuona sahi, journey hiyo music kidogo unaweza sema imekuwaje?
Hey, imekuwa very hard to me cause you know I'm a ghetto youth people. Sasa imekuwa very hard to me, but nashukuringi tu Mungu manze. Sahii najua niko fiti design, naweza record manze, naweza jaribu kuwachezea, but siwezi sema niko sijaridhika bado.
Okay.
Kuna ma difficulties bado cause let me say maybe money is the problem.
Money is the problem.
Yeah, money is the problem.
Kusema money is the problem, nimeona umerelease album. When album ni expensive. Ulirelease aje?
Right. Hiyo album venye nili release, nilipatana na supporter wangu hapo hivo wa Stream Music, King Fizo.
Okay.
Na hiyo ni time yenye nilikuwa siwezi fika bei about kurecord audios na videos. Juu ni senye nilikuwa nishakosana na Magix Enga, na unajua mi napendanga kupiga vitu za quality, so yeah, singejipata ati nimeenda tu huku huku hivi, unacheki, juu mi niko na future kiusanii, unaona?
That's true, for sure.
But naweza sema tu ni God, tulipatana na King Fizo manze.
Big up bado Fizo.
Big up King Fizo.
Anakuanga producer, na kuna producer mwingine anaitwa Leon huko hivo mwenye anajiwakia hadi anasomea production industry music.
Okay. So they're the ones wenye walikushika kidogo pale, uka create something and all that.
Yeah.
Oh, that's nice. Probably nikuulize another very deep question kuhusu there was a time ulikuwa na controversials kidogo za kuhusu some stuff. There was a time tumesikia kidogo ulikuwa umeenda ukakaa ni ilikuwa ni wapi, ni Inda ama ni I don't know and stuff.
Oh,
It's not a story that I would really love to talk about, but wewe as an artist unajua una grow, una understand, and the people need to understand your story, you understand?
ilikuwa yeah, na grow. Yeah.
So question za kuuliza ni what made you uende kwenye ulienda at that time?
Okay, it's just about drugs and preparation.
Now the Rudra mwenye napatana na yeye, the reason as to nimeuliza hiyo question because what was said kukuhusu ndio uende huko na mtu nimepatana naye leo are two different people. Because leo nimepatana na Rudra ako very sober, ako very clean, ako very nice, ako ana understand music anataka nini.
Yeah. Yeah.
Is there a transformation that as Kenyans we don't know, bro? Is there something imehappen kwa life yako yenye imefanya kuna kitu imechange?
Okay, unacheki mi mwenyewe nilikaa hivi nikaona first of all crime does not pay, inawestiaga tu msee time. Yeah, hata ukijipata umebamba uko mahali kama inda, hiyo ni time yako umewaste.
That's true.
Juju hapo umeshikwa, kuna kitu unaweza jiduia. Una huwezi do anything.
Ni ukweli. It doesn't matter how bad you are.
Umebambwa.
Ukishakuwa hapo ndani badness inaisha.
Yeah, sasa ubadness inaisha juu sasa hapo hakunanga ubadness. Hapo maisha hapo ni noma, hadi kiroma inaweza isha kama hujakula, unajua ni wasee wengi wako huko ndani.
So noma. So unaweza ambiaje vijana wengine wenye kwa area they are upcoming, not only artist. Unajua sisi eti wewe ni artist, wewe ni kioo cha jamii, you understand? You're supposed to talk and reflect on what is happening on the streets.
Yeah.
What can you advise other young men wenye wana grow kwa streets na wako na hiyo badness, wako na hiyo kujifanya, you know, mimi ndio master, you as the boss of the street?
Yeah.
Because mimi najiita street boss, lakini musically We can give you that because you, oh, we bro unatema bro, unajua uko na hiyo talent na you can take the streets if you want to.
Kwanza Yeah.
What can you tell them?
Okay. Kenye naweza sema ni ati wapunguze ubadness.
Okay.
Yeah, ubadness tu ikuwe ni ile ya chini ya waba manze. Juu unachikia hapa hivi lazima kila mtu ako na future, kila mtu anadai kukua buda, unadai vitu mob, unajua.
Okay. That's true.
Yeah, sasa huwezi toshanisha maisha yako na simu, huwezi toshanisha maisha yako na do.
Wallahi tena.
Life is very much special, guys.
Hey.
Sawa.
Yo guys, kama ulikuwa upendi Rudra, wewe anza sasa kumpenda. This guy, I'm telling you, it's amazing bro. When I get people, unajua mimi husema hii talent yenyu nyinyi mkikuwa sober enough, it will sell. Unanielewa?
Mbaya.
And I like the fact that right now uko very sober the way you are talking, and from the experience yenye ume have, ume make decisions yenye for you, unasikia msee anafikiria kuhusu hata familia bro.
Yeah.
Huyo ni mwanaume sasa. Unaniget? You understand that there's a future in a come and there's a life to enjoy.
Yeah.
And that's what I'm telling all the young youth wenye tuko hapo nje. Life enjoy yangu peke yake na kuiba, kujifanya mdeadly. We can enjoy life by working, tupate ganji, tuende hiyo kuserereka tukiwa na doo yetu, mademu wetu tuko nao, you understand?
Bana.
Oh.
Tujibambe because we know hakuna mtu, unajua hakuna haja ujibambe na unaogopa ati ukitoka hivi ukiona tu gari kwanza kuna maboys wangu fulani.
Ukiona Subaru.
Mimi nakwambia acha Subaru. I never knew that kuna watu wanaweza jua polisi bila hata Subaru ama kitu yoyote.
Bana.
Imagine tumetembea hivi, mimi hata sijua watu hawana uniform hawana nini, nasikia tu wale wale wale. Mimi najaribu kuangalia hawajanyoa kipara, hawajafanya nini, maboys wangu wako rada, unaona?
Unasikia hadi harufu.
Kuna vile huku wamedunga.
Kuna venye waga wamedunga.
Unaweza wajua tu.
Hiyo ilinibamba. Mimi natembea na watu kidogo nimesikia Kasabose, wale manjege, wale manjege, chichichi, tutulieni kiasi. Nashindwa nini? Sisi wabaya. So in short, it's good sometimes uishi poa bila mambo mingi, si ndio? Before ningekuwa kingpin mwenyewe, I'll be getting back to you kiasi so that we can balance. Akasha, mimi nimekuwa fan wako manzi sana.
Yeah.
Hebu kwanza ni big up juu mimi ni fan wako kwanza.
Big up on UCL fenye. Na pia hiyo shughuli pia unapimbi tiga ni shughuli mewembe teza.
Kasa Nashukuru man.
Iende famba ta yenyewe.
Bana, bana jo, si ati nini.
Hii ni channel yenu, si yangu, si Kasaboss TV, ni Street
Street vibes to the world.
Najua ni yetu.
Vybez TV. Ni yenyu Akasha.
Hii ni yetu sijakataa.
Mpaka majumbo tu.
So Akasha, following your story, mimi nimekuona pale bro. Nimekuona, okay, the first time nimekuona, si unajua nilikuona ile ngoma yako, nimekuambia umepiga pale red safi, jembe teshi.
Najua kali. Jimbi tinga najua kali pale.
Pale umepiga kitu na nani, big up Jua Kali, alikam
Chembeteza.
Big up sana alikam through na tukacheza na maneno venye nafambrata.
through na wewe ukacheza na maneno style kali.
Style yangu tu.
Just maybe to ask, cause the style yenye ulianza nayo, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuisikia akiongea hivyo. The inspiration of how you sing. Najua watu wengi wamekusikia juu nimekuona umeenda kwa ma TV mingi. But I would like wao wangu wenye wako hapo understand what made you come up na hiyo, ama ilikamaje, ilikuwa umekaa tu ama ni nini?
Hiyo ni idea tu ni genje juu najua ndio ifike mahali unacheza na maneno hiyo tu ni ile tu at first Shembe Teng tuko tunajua itafika far but na give thanks saja sasa hadi watoi wanaibamba tanje unaona. Na bado zingine zinakaa unaona. Juu si tukisema tunacheza na maneno si ati ni maneno mbili, maneno ni mingi unaona. So ni lugha naweza sema ina evolve fiti tu.
Iko fiti
Iko fiti. At first watu walikuwa wanaichukulia vibaya but sahii ikiwa hadi watoi wanabonga mamokoro wanabonga ni kitu wameipenda vibamba taya samba tano unaona.
sana. Na nilikuwa huko Umoja, nimeuliza ka kijana tuko area gani?
Kiugenje.
Ilikuwa ni episode gani Vosti? Ka kijana akasema tuko
Mombo toja.
kitu kama hiyo. Yeah. So ni kitu moja smart and congratulations for pia kucheza na hizo maneno, it's not easy.
Ni lugha tu, ni kitu fiti tu yani.
So for you Akasha, maybe just to ask, mimi nitakuuliza swali moja bro, either unipende sahi ama unitandike nikienda home. Wewe ni msanii mdeadly sana. If you don't know it, now you know it from Kasaboss. And I know your friends wanajua because they are singing to your songs. You understand?
Ni mnoma,
So
Kwembe tele.
tunamtambua.
wanaipenda sana. The only question nitakuuliza Akasha, wewe uko na number 1 sura ya kamera, okay? Number 2, Mwenyezi Mungu amekupea talent, uko nayo. Number 3, tuambie mbona huja take over Kenyan music ku represent street. Hebu ongea nao fans wako hapo.
Sasa mimi nawashow nasikia.
Mimi nawashow, unasikia kitu ya kwanza, si tunaaminingi hakunanga kitu impossible.
Okay.
Yani hakuna mission impossible juu si ni wajembe teshi, unanipata? Na sahii bado kitucheki hivi bado tuko kwa kambi, yani tuko training, yani design ingine tukikam kutokea hapo hivyo. Itakuwa ni jeshi ya kubugda mabani, itakuwa ni jeshi ya kuwabamba, itakuwa ni jeshi ya wasupa, yani tunakuja na style zote, tuko na album ya style zote, unanipata?
Kila wote wote.
Okay.
So hiyo ndio tunawashow, si ati ikue.
So it's a process. What you're trying kusema ni it is a process na time inafika.
Ni process. Kitu yenye iko ni process juu ya saa hii unajua tulikam tukacheki, unajua pia si genre yetu sahii kawa jembe teshi, tuwezi jieka kwa gengeton, hatuwezi jieka kwa dancehall, yani tuko versatile saa hii, unanipata?
Okay.
Bana.
Tunaweza imba dancehall, tuko na album ya old school, si unajua zile za zinacheza kama zile za kina Big hizo, za kina Tupac. Yani ni vitu tuko na drill bado zinakaa mtu yani.
Nice. Haya, sasa nimependa hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Maybe the other question tu naweza kuuliza, 'cause for you sina maswali mingi, wewe nataka tu ufanye kazi ya mziki. The next question naweza kuuliza ni kuhusu nini, album. Umeniambia there's an album you are working on.
Album.
Is it an album tunaiongojea anytime soon ama anytime soon?
Anytime soon, anytime soon, anytime soon.
So nataka kuambia mafans wangu ile siku yenye utakuwa na launch album utatupatia segment.
Watokee. Ndapatia segment mtatokea hapo.
Actually tunaweza ifanya a listening segment yetu, but sasa sijui juu si hatuna makamera mingi, naweza panga tu kidogo, tukue mahali tumetulia, tusikize ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ya nne, ya tano, ya sita waende wakastream.
Ya tatu. Waende wa stream huko, hiyo pia ni idea tifin bado
Ni idea fiti, si ndio?
Bana.
imewemberteza.
So guys, anytime enye Akasha atakuwa ready kutuachilia hiyo kitu, we will play a part and kindly let's just support.
Napeleka na Riang
Unajua love, mimi nasema peani love pali inafaa, peani Kaisari cha, and these guys, they deserve it.
chake. Bana, bana, acha tuambie mafans kitu.
Sasa so maybe nakuja kwako juu wewe uko na mambo mingi, wewe kwanza niko na kesi na wewe. Akasha, the last thing, what can you tell youths pale nje kuhusu drugs?
Yeah.
'Cause venye tulikuwa tunaongea na wewe umeniambia you really have something, kiasi tu ulikuwa unaniambia kuhusu uko na more, there's a way you want to talk to the youths, there's a way unataka upange youth ueleze kuhusu drugs and actually umesema album inaitwaje?
Oh, nilikupeleka na rada. So najua Kuna we naweza panga mayouths. Ex na kada inajita Ex na kada.
Ex Nakada. So na umeenda kufika kwa Nakada pia wasaidie album yako, by the way. Unajua hizo ni vitu mnafaa tuongee.
Saa ndio nakushow, ndio nataka nitoe album alafu saa ndio niipush ifike mahali kaa huko sasa.
So mi nakuadvise mapema kama Kasa Boss, eh? Manager wako mwambie aende kwa offices za Nakada, okay?
Yeah.
You can organize with them, akijipackage vizuri, wakufanyia hata kama ni video mbili tatu, because what you are doing is talking to them. So atasikiliza song zako, then wanaweza choose tatu wakufanyia video. It's possible, guys.
Ni idea fiti by the way.
Nimecut hii part kwa TikTok kiasi, nimecut hii part kwa TikTok.
Hata ndio
Tag Nakada and anyone. This guy wants to talk to all the youths kuhusu mambo ya drugs and album inajiita X Nakada, and that's the only way we can help him.
Kweli.
Let's make sure that at least kwa hiyo album yako Nakada wa come through. Nani anakuwaga mbigi wa Nakada? Ule mwenye alichukuliwa sijui akijana kanaitangoaje, there is ni Bahati ama not Bahati,
Ndio huyo sasa.
Ni chipukizi, ni
Chipukizi.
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 Chipukizi, kindly.
Chipukizi kwanza ni best yangu jo, yenyewe Chipukizi.
Sasa mwambie akusaidie hapo sasa.
Chipukizi naweza mshow by the way, ukisikia unajua kuna msee anaweza sema ni ex na kada, yani ni nikisema ex na kada yani inamaanisha yani hapo ndani naongelelea pia kuna wale watu wanatumianga hizi drugs, yani hao ni ma ex na kada bado, na pia inamaanisha bado yani ex, yani watu pia wachore madrug,
Maduya.
Wachore.
unanipata?
Yeah.
Wachore hizo madrugs, unanipata?
Yeah, so Chipukizi, kuja through, sikiza album ya kijana, mchagulie ngoma mbili tatu kama Nakada, supportini. This is the support they need.
Wasupport hapo jo.
Are we together? Are we together, wase?
Wallahi. Kwa
Kwembe teli
Tuko fiti.
kimoja jo.
siku zombo tote.
So big up yourself, G, and napenda music yako and I believe very soon you are the people we want in the industry.
Man.
Kweli.
Sasa before nipatie mzito juu najua hata watu wengi hapo wanataka kusikia unaongea nini wewe.
Bana jo. Watu wengi wanadai
Nani? Rudra.
Yeah.
Hebu niambie sasa na wewe tunangojea nini?
Okay, mi kenye mnangoja nimekuwa nikisema ni niko kwa album ya X na Kada and I'm going to have a new EP anytime soon.
Anytime soon.
Yeah.
Haya. Wacheni tuiache hapo na before tuiache, hatuachi sasa tumeachana na wasanii.
anytime soon.
Juu wewe umeniambia wewe si msanii, wewe ni big man mwenyewe.
Bana. Bana, mimi ni mamba tasta, mimi ni mbaya tu.
So master wa Kayole, as a master, siwezi kuuliza maswali juu unaweza nitoa mbio.
Bana, saa mimi kitu naweza bana jo.
Talk to the youth and the people.
Yo, saa mi kitu nawaambia.
Shika hapa chini ndio Hiyo nini italia tata tata, shika hapo hapo kwa so salt tape hapo. Hivi tu. Shika hivi.
Hapo. Oh.
Hivyo tu itakuwa hivi, hivyo.
Saa tunaambia wazing ting hapa hivi.
Na uweke mbali kiasi hapo.
Tunaambia watu hapa hivi ni mamba tasta.
Aha.
Watu wenye wanashinda ngo jeshi jinga ina maana ati jeshi, usikiange jeshi jinga wadhani ni watu wajinga. Jinga inamaanisha noma kitu ya kwanza. Si tuko tu wagenje. Si tuko tu wanoma, unacheki?
Yeah, by the way, nyamazia hapo. Mimi mkisikia watu wakifreestyle nasemanga mse ni mjinga sana. Inamaanisha mse ni
Bana
Ama ni mbaya.
mdeadly. Mse ni mdeadly.
Inamaanisha msee ni
Ni
Yeah.
mdeadly.
venye unaweza ambia msupa na kwanga umeniua, si ati unaenda kujiua, unacheki? Ni hiyo December time. Hiyo ndio kitu watu wanafaa wanashimbitika. Jeshi ni jimbi tinga hiyo December time, siku zombo tote.
Na wewe nataka kukuuliza swali before uendelee, juu najua sasa wewe ni kama redio unawapatia kila kitu kwa roho.
Tuna vitu mingi za kusembe tema.
Nataka kuuliza wewe una promote aje watu wako?
Mbaya.
Juu pale TikTok uko na followers vizuri sana. How are you helping your friends here?
Bana. Asa mi nasikia sasa sinanga za kista. Mi mori wangu tu nikipata msee yote mnisa na shembetea tu watu wanamdigi tu. Watu wanamnauo nao. Mwenye anakamdrumbu tu anamsapombo toto.
Na niko na swali lingine pia, unajua ujui, niko na maswali mbaya mbaya, acha nikuulize kwanza mbaya.
Nigri.
Pale mkiingia live na unangajua nyinyi mnacheza tu pale na wazungu tu pale ndio wako kwa live yenyu.
Ka digri nengi.
Bro, mliomoka na mtuambi.
Awamba tapi.
Tuambie.
Unajua cheki. Kuna unajua mimi nilikuwa na mamorio wengi, unacheki?
Aha.
Sasa kuna morio wangu alipatanga msumbu tupa. Hivyo tu kwa vula na kaomoka hivyo, unacheki? Sasa unacheki mamorio unasemanga huko unasemanga utambui miaka hadi kawe ni mgoso hadi kawe ni mama hadi una do. Mamorio unasemanga nayo nayo.
Nayo nayo.
Ulia nayo nayo. Usemanga tishimo mbaya ni ya mbwau.
Uko na mchezo.
Nyanyoka.
Anyway.
Nyanyoka.
Ulia nayo nayo. Ndio maana unaona hapo tunapenda kubanja na watu.
But anyway, now on the serious note, what can you say about our Kenyan music?
Wako tifi.
Usishike hapo mic italia.
Oh.
What can you say about our Kenyan music in terms of the street? Vijana wetu, si umeona freestyle zangu?
Jo.
Umeona kuna kama akina Akasha, akina Rudra wenye already, akina Mbogi Genje wenye already wako na platform pale juu. And probably tunapata kuna shida yenye tuna have, eh?
Unasikia sa yeah.
Niletee mic kiasi. Kuna shida yenye tuna have. Na one of the problem ni unapata hao vijana wetu kuna venye wanakuja juu kidogo but wanashindwa kufika the next level. Unaona ile unasoma unafika form 3 but ufanyi exam.
Bana.
Tunapata hiyo, unaona akina Rudra wanapanda lakini kuna mahali tuna hatupati ile the correct boom. What do you think is the issue?
Mi kitu naweza sema Wakenya kitu ya kwanza huku wana ujinga, hupendanga vitu za ufala, unaona? Hawezi tambua mangoma za chika mimi. Hebu niambie ngoma kaza Rudra ama za Kamba Touch, hizo ni ngoma mbaya mbaya, unacheki? Sababu unapata Wakenya wanasikiza tu, wanataka tu zile vitu. Yaani Wakenya tu wanakuanga wanapenda tu vitu za ufala. Wanataka, hebu niambie kasa huo dem, sijui anaitwa nani, hiyo ngoma sasa ngoma unaweza linganisha na mtu kaa Rudra, kuongea tu kweli.
Wanataka
Huwezi linganisha.
Na nimeona iko karibu mita, imagine.
Unacheki sasa Wakenya wajui kitu yenye wanadai. Hiyo ndio kitu Wakenya wajui. Wajui vitu wanadai.
But sasa wewe unadhani tutaisolvaje sasa? Tuache kushinda tukiwa blame.
Sasa hivi venye naona maybe tu msee aimbe ngoma za ufaki.
Hapana, wazee mzimbe wimbo. Wewe unaona nini?
Lakini hatuwezi imba ngoma za ufala, unaona? Tunapiga tu Wakenya kitu tunaweza waambia tu, jaribini kunini kusupport ngoma za mayouth venye zinadai.
Wajaribu kusupport.
Unacheki? Hiyo design tu. Supportini mayouth.
Naona wewe umeingia zone nyingine kwanza, wameongea vitu za maana hadi zikakuingia kwa roho. Anyway, so tupeni mic msanii wangu hapo chini.
Mnigri.
Nimuulize, hebu kwanza wewe simama ukiwa hapo.
Samba tano.
Kuja hapa kiasi, mkubwa amekupea space. Tuko dakika ngapi hapo mkubwa?
Yeah.
We, na tumeenda tumalizieni. So maybe just to ask you mkubwa. Watu wote wameongea. Wewe maybe hatujakuzoea. Unaona hizi sura mbili tumezizoea sana. Wewe unataka tukuzoee aje? Hebu kwanza utujibu hiyo swali. Juu nimesikia ni kama sikukupea biti yako. Juu hapa venye umejiintroduce umepiga kitu moja safi mbaya sana.
Mbaya.
Okay, ngoma ziko. Jeshi ni jinga always. Wacha kwanza nianzie hapo. Tuko na a lot of projects, tuko na a lot of albums tukianzia hapo. But unapata kuongea tu kweli, hali ni hard. Hakuna mtu ajui hali ni moto, hali ni moto. So pande ya maziwa inatuangusha. So mi kama msanii, mi kwanza nalilia kwanza wasanii wengi kama mimi Huku chini at least mi jina Jeshi Jinga at least imetoka, but unajua wasanii huku nje ni wabaya, watu ni wabaya, wako na mziki, lakini ikifika hii point ya kufika studio, manze jo maziwa inakosa, unaona? Jo, nimesikia umeniambia ati kuna do gava imetoa. Manze gava kwanza inafaa ina take part.
Wewe na unapenda gava, wewe nitakuingiza politics.
Ah, ni vile lazima yenyewe tuseme hizi vitu.
Ni vile hajaiona.
Okay, unajua kwa nini mimi naogopanga?
Hao ndo wabigi.
Hajaidigi.
Unajua kwa nini na mimi, okay, naweza ambia tu kwa nini mimi I always avoid the government in my situations, because nilikuja kurealize Kenya we live not even, okay, mimi acha tu nisiongee vibaya, but ni kama we live for everybody lives for himself.
Hadi mimi mwenyewe sijaidigi.
Yeah.
You understand?
Sawa, mi
Yeah.
Yeah, nilikuja kurealize hivyo.
Sana sana mfuko.
Hata leo nilikuwa naambia vijana wengine nili freestyle nao asubuhi that from now henceforth sitawahi lia ati Kasa Boss sina do, sina nini.
Kasa.
Unajua mimi nafanya nini? Mimi I will move. I will go because nikuja kuangojea nikiwaangalia hawatanisaidia.
Kasa Boss, sikia. Sikia Kasa Boss. Unaona si mayouth. Shida bigi inatupiga. Unaona hiyo pande ya do, alafu gava imetuachilia, unaona?
That's true.
Sasa unapata youth anakaa hivi, ako kidale. Hakuna kitu ingine atadu, ako kidale, kidale kikam lazima strike, unaona?
Ataingia scene.
Atapiga scene. Alafu hapo ndo unapata sasa vitu wengine juu ya hizi stress za kosa maziwa unaanza kutumia madre, hapo ndo watu wanaanza kupiga hizi hard drugs.
Nakuwa ni ukweli.
Kwa hiyo album inajiita Ex na Kada iko na hizi story zote, by the time inakam kutoka mtakamkuelewa juu ni vitu zina happen hapa nje na zina happen real.
So wewe unaweza ambia gava ifanye nini?
Okay, gava jo ishughulikie maboy sawa na pati yoyote yenye inaweza. Alafu sasa turudi sasa pande ya sisi wa Kenya. Manze jo tupende yetu. Jo tushike, tupende tu yetu manze.
Tujipende.
Wasanii wanajituma, wanapiga doba and it's so heartbreaking. Msanii amepiga doba ni safi ni kali, alafu ukienda kwa YouTube uangalie iko na 900 views.
Na hiyo ni mbaya.
Manze jo, let's love ours manze, tupende tu yetu, tusupport yetu, ni mimi na wewe tusapotiane, tujengane ama namna gani bana?
So yako unasema
Hiyo ni ukweli.
Si Wakenya wenyewe tusupport Wakenya
hashtag
Na
wenyewe.
tu support tu.
subscribe hapo kwa Jeshi Jinga.
Si ndio? So right now we want to kumalizia the nini hapo. This was not an interview, this was just an engagement. Tulikuwa tunabonga. So make sure ume subscribe kwa channel mbili sahi. Ya kwanza,
Jeshi Jinga hapo official.
nice one. Ya pili,
Rudra Kartel KE, social media zote. Rudra Kartel KE.
Rudra Kartel.
Eh?
Na mwisho pia uko na yako
Okay, na Zedi Akasha, Zedi Akasha, Zedi
Zedi.
Zedi ya Kasha hapo ndio album zitadu.
Akasha. Make sure to subscribe hapo, hapo ndio album zinakam, hapo ndio doba mpya zinamoka.
Nice.
Na TikTok msisahau kufollow Master wa Kayole.
Master mwenyewe.
Na hiyo account ingine Jeshi Jinga. Street Vybez, we love you Joe siku zote.
Siku zote
Bana bana.
Street Vybez TV siku zote is the home of talents where pia engagements tuna have kama hizi na mayouth hapa tunabonga, but as Kasa Boss mimi kitu na wa promise is when we get to ile kitu baba useme inaitwa promised land,
Tunawarumbu tu.
Yeah.
mimi nita make sure, najua ya baba watu wengi useme ijafika, but mimi tukifika kwa promised land yenye kila mtu anataka, tutajaribu our level best tuweze kuwa na mtu yote mwenye atakuwa ni best.
Mhm.
Na mimi nataka niwaambie mapema cause mi najua ina come time mwenye nitakuwa nime create platform enough for the cream of the crop. Unanielewa? So the cream of crop inamaanisha ukiwa na msee mwingine ako juu na Kasa Boss ana work na wewe na Kasa Boss ashai meet na wewe, usichukie.
Yeah.
Unanielewa? Wewe pia ni prove uko better zaidi. Unani understand? And that's how we'll be doing in each and every area. Soon tunaleta, alafu pia mkuwe ready for what tunaita Street Vybez Time. It's a platform tutakuwa tuna bring kila mkali kwa kila area akuja jirepresent, na pamoja pamoja hapo tunaomba pia label
Ah. Ikuje.
label yangu ikikuja mlipi, ni talent inalipa. Full stop. Dem dead, mana boss, mana leader.
Cheki. Mimi naweza kwambia kitu moja, Kasa Boss. Unaona hii channel yako si yako, ni ya Jembe
Msiani.
Yetu.
Teshi.
Aya, ni ukweli.
Ah.
Hii ni yenye.
Siku zote.
Namaliziaga na dem dead, nasema fully dead. Dem dead.
Fully dead.
Ile.
Dem dead fully madness.
Fully dead. Fully dead. Them dead. Fully dead.
Aya.
Bad way bad. Gaza me say.
Cut.
Hapo sawa.